Nitakuwa hapa mkichaguana. Nitakuwa nikiwaangalia kama mtachagua wauaji. Nitakuwa nikiwaangalia kama mtachagua wauaji katika hii nchi yetu. Kama mtu anaweza kuua watoto wenyu na mmrudishe kwa serikali tena.
Jesus!
Mimi nawaangalia. I'm checking you. You are divinely positioned ukiwa na kura yako.
Nice.
Na mtu yeyote ambaye ako hapa na hana kura, hatumtapatia Holy Communion.
Allah! Allah!
Amen? Because it is only your vote that can vote in someone and vote the other one out.
Kwani nyi polisi nyi ndio malaika?
This man!
Mnatumwa mwende mnaenda kufanya hizo vitu kwa kanisa kwa nini? Kwani nyi hamna watoto?
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Hii tuhusu.
It is so sad. Wachawi wako na sijaona wakiguzwa na mtu.
Is there something wrong with your head?
Wachawi wako na hawaguzwi na mtu. Sasa hii mambo ya kanisa jamani, why can't you respect? Hata pastor mwenyewe analia machozi sababu ya hizo vitu mnatupa. Sometimes mheshimu kanisa. Na nyinyi wanasiasa, fungueni kanisa yenu. Fungueni kanisa yenu mwende huko kwa devil worshiper.
Who are you?
Fungueni kanisa zenyu. Wauaji wa kora. Mtakufa hata nyinyi tu.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
2027 unafikiri wangapi mtakuwa mumeenda? Why hamna heshima ya kanisa? Usikuja mahali mimi niko. Bado kabla hiyo 2027 kuna kitu kitawashangaza. Naongea kama mtume. Kutakuwa na kitu kita happen Kenya kitawashangaza. Put it, andika tarehe za leo. Itafanya wale mna kimbelembele ushike masikio yako.
Kuna watu wengine hawa naona huwezi kumwombea. Especially those politicians. Huwezi kumwekelea mkono. Kumwekelea mkono anakuangusha.
What?
Hao unaona wengine ni making. Huwezi kumwombea wewe kama wewe. After umemaliza tu kumwombea tu wale wanainuka na wewe haujui. Nimekuambia hivyo, hesabu utaona, utaona kuliendaje, kuliendaje.
Na wewe ukiwa na mtu mwambie sasa unaenda kanisani na namna gani hivi?
What?
Unaendaje hii kwa kanisa?
What?
Mimi siendi na wewe.
Look at you. Eh?
Yes, umbwa iende kwa maumbwa. Wewe toka huko uje kuagusha agusha watu hapa. Isi klabu. Nione mtu ameingia hapa na hizo nguo, mtaona hata nyinyi. Nione mmekaa naye na unampa kiti hapo. Hapa ni mahali pa kutafuta Mungu, si ukikaa kaa unaona takataka mbele yako. Si peke yangu naumiaga, hata huku watu wanaumia akikuona. Watu wana shida.
We don't care.
Wana shida kabisa.
Hii tuhusu.
Hawalali.
God forbid.
Lakini wakienda makanisani wanakuta ndiko shida zimejaa. Sasa wamevunjika moyo.
Oh, poor child.
Wanaenda kwa waganga.
Okay.
Wakija kanisani ndiko shida zimejaa. Pastor mwenyewe ana shida. Kikaka kidogo ni toa uje unione toa.
So after Gachagua ameshambuliwa akiwa kanisani, ni kama pia mapasta raundi waliamua kulipuka. Na unajua huyu pasta amesema kitu moja. Amesema bado watu watavamiwa venye wamevamiwa hivi. Hata Pasta Ng'ang'a ameongelea hiyo maneno. Lakini anasema ikifika 2027 utaona bado watu wanapigia hawa watu kura. Na ni mtu ameona tu huyu mtu akitupatia gas kanisani. Ni mtu tu amekaa akaona huyu mtu ametumana watu waende wacharazwe kanisani. Anasema there is no way mtu ataenda aharibu madhabahu alafu bado wapiga kura wampigie kura. Anasema hiyo tabia iko kwa Wakenya. Na unajua ametoa warning huyo pastor. Anasema in case ifike 2027 uende upigie mtu kama huyo kura. Amesema hapo yeye hawezi kubaliana na wewe. Na unajua ukisikia kitu yenye JMO pia ameongea, unajua JMO pia ameamua hata kuchanganya askari ndani. Amewapiga lecture ile mbaya sana. Lakini sasa hiyo si ngori. JMO ametupatia life experience ya kwingine, ya sehemu zingine za Kenya na huko Karen.
Kuna pepo za Kawangware, kuna pepo za Muthurwa, kuna pepo za Mukuru, kuna pepo za Karen. Karen ni kule hakuna kioski, hakuna mbwa zinapita pita.
Hakuna uongo hiyo.
Really? Hata jirani yako amuongei naye. Huwezi enda kwake sababu ni sikukuu. Hakuna chama hizo ati chama za hakuna.
Sorry, sorry.
Kama una chumvi kula hivyo. Lakini kule kwingine kwetu hata unga sima haijakauka vizuri naenda kuomba jirani yako.
Nice.
Murang'a na Kisumu ni tofauti. Murang'a wanaume wanakunywa hawazai.
God have mercy upon us. Very interesting.
Kisumu wanazaa bilibili tatu tatu.
God have mercy upon us.
Lakini Wakikuyu wa Murang'a hawalali na wanawake.
Hey! Jesus.
Na kanaenda mpaka kanaanguka.
Hiyo ni uongo.
Namba ya Wakikuyu inashuka. Ndio miaka 50 mea sasa hiyo kiberebere wa Kikuyu itaisha.
Blood of Jesus.
Kama wewe ni wa huku Murang'a, usijaribu kwenda Mombasa. Ukienda Mombasa uende umepeana pin number. Sababu utarudi. Mapenzi Mombasa. Mapenzi si mapenzi, hata nguo zenyewe watembea na dera mdogo mdogo tu. Nitoka hapa nenda hapa narudi saa hizi tu.
Allah.
Si yenyu ate. Ndakinya duka nye droka.
Come again.
Ndakinya duka nye droka. Kule mwanamume akifika huko watu wa bara Mombasa, ukifika Mombasa mapenzi iko juu. Unakaa kidogo unatolewa viatu. Hata untoagi viatu. Niitane Jumapili nikukose, utaona. Nitakujia ile yote nimekupatia. Ukija hapa Jumapili wewe mgeni, usimame hapo waambie nileteni kiti yangu pale. Mimi si wa hii kanisa zamani.
Okay.
Sitakalia hizi zenyu.
Mimi huyu najuanga mapepo ni mapepo. Hakuna mapepo ya Nairobi, hakuna mapepo ya Mombasa, hakuna mapepo ya Gishagi. Lakini sasa leo Jemo ameamua kutuchanua. Jemo anasema vizuri, mapepo za Karen hazifanani na mapepo za Kawangware. Anasema mapepo za industrial area hazifanani na mapepo za Parklands. Anasema hiyo mapepo ni tofauti. Anasema that is why ukienda Karen hakunanga kupiga story na jirani yako. Anasema kila mtu anakaa kwa boma yake kivyake. Anasema ukienda Karen kama hauna chumvi, mboga yako utakula hivyo. Unlike kama unakaa Kawangware, unaweza omba jirani chumvi. Unapika ugali, unga isitoshe kwa ugali, unaweza omba jirani unga, utengeneze ugali ikae vizuri. Lakini anasema Karen hakuna cha hiyo. Kama unga yako imeisha, we kula ugali mbichi. Anasema kama majani imeisha, either uachane na hiyo chai ama ukunywe chai nyeupe. So in short, Apostle anasema hii maisha yenye watu wanakaa nje ya hizi estates ni mzuri sana. Cause kitu ya kwanza unaongea na jirani, kitu ya pili unaweza toa usaidizi kwa jirani, kitu ya tatu jirani hata anaweza kuku advise ama kukupatia maoni. Lakini huko Karen, Runda, sijui wapi, anasema huko wewe ni wewe na wewe. Yaani jirani hana haja na wewe, hata kama uko na shida haihusu jirani. Anasema that is why ukienda Karen hakuna kanisa, ukienda Runda hakuna kanisa, lakini makanisa imejaa Kawangware, Kangemi, Mukuru, wapi huko Pipeline. So amesema hiyo ndio importance ya kukaa na watu, na hiyo ndio tofauti ya estates na hizi manyumba zingine za kawaida.